Haya ni mazito na mambo mengi sana yanazidi kuongelewa wiki hili kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz sasa hivi tunavyoongea yuko South Africa kwa ajili ya maandalizi yake ya album na nini, na inatarajia kutoka hivi karibuni. Hivyo akiwa South Africa, Diamond Platnumz anapata muda mwingi sana kushinda pamoja na familia yake, yani Tiffah, Nillan, bila kumsahau Zari the Boss Lady. Zari amejitahidi sana kujenga mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, na ni jambo ambalo watu wengi wanamsifia sana Zari kwa sababu hata akija Tanzania Zari analala nyumbani kwa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Lakini ni ajabu sana, kwa mfano Tanasha Donna akija Tanzania analala hotelini. Ndivyo ambavyo inasemekana hivyo kwamba Tanasha alipokuja Tanzania, kuna mwezi alikuja Tanzania na wakapata nafasi ya kufanya show na Diamond Platnumz, lakini kipindi kile inasemekana kwamba Tanasha alikuwa anaenda tu kwa Diamond Platnumz kumsalimia, lakini usiku anarudi hotelini. Hivyo watu wengi sana wanampongeza Zari the Boss Lady kwa namna ambavyo amejenga mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz vizuri kabisa bila jazba yoyote. Sasa leo hii kuna jambo pamoja na mjadala ambao umeibuka moja kwa moja kupitia Instagram ukimhusu Tanasha Donna. Tanasha Donna sasa hivi yuko single, lakini pia inasemekana kwamba yupo katika mahusiano na Omah Lay, ni msanii kutoka Nigeria. Sasa kupitia Instagram, mjadala wa leo unasemekana kwamba Diamond Platnumz hakuwahi kabisa kumpenda Tanasha Donna. Hili ni jambo ambalo linashangaza watu sana. Kwa nini watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hakumpenda kabisa Tanasha Donna, wakati kipindi kile cha mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna tulitarajia vitu vingi sana, na Diamond Platnumz alionekana ni mtu ambaye ametulia sana. 2018 ndio mwaka ambao mahusiano yao yalianza. 2019 ndio mwaka ambao mahusiano yao yalipamba moto kwelikweli, kwa sababu Diamond Platnumz alituahidi kwamba huenda mwaka 2019 mwezi wa pili wakafunga ndoa na Tanasha Donna, lakini pia ikapelekea hadi Tanasha Donna kubadili dini ya kutoka kwenye dini ya Kikristo na kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Hivyo mambo yalikuwa ni motomoto kwelikweli, lakini baadaye ikaonekana kuna kasoro ambazo zipo kati ya familia Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Inaonekana kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana kati yao, na ndio sababu ya Tanasha Donna kuondoka mwaka jana, yes, ilikuwa ni mwaka jana 2020, ndio mwaka ambao Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wameachana. Hivyo katika mahusiano yao ya kimapenzi wamedumu kama mwaka mmoja hivi na miezi kama 8 hivi kama sikosei, kwa sababu ilikuwa 2018 hadi 2020. Hivyo ni kama mwaka mmoja na miezi kama 8, lakini kwa bahati nzuri wakabahatika kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Sasa ni sababu gani ambazo watu wengi wanahisi kwamba katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, Tanasha Donna ndiye mwanamke ambaye hakuwa na mapenzi na yani Diamond Platnumz hakuwa na mapenzi na Tanasha Donna? Hizi ndio sababu ambazo watu wanahisi ni kwa nini. Jambo la kwanza kabisa, Diamond Platnumz alipoachana na Zari the Boss Lady, kuna muda Diamond Platnumz alikuwa anapatana na Zari, wanarudiana, lakini pia baadaye wanakuja kuachana na vitu kama hivyo, lakini walizidi kuwasiliana na walizidi kuongea. Hivyo inaonekana moyo wa Diamond Platnumz kumsahau Zari the Boss Lady ilikuwaga ni shida sana, na hata kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa akigombana na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz anakuwa hasiti kabisa kwenda kwa Zari the Boss Lady au kuingia kwenye Instagram na kumwomba msamaha Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo tulishuhudia sana kipindi kile ambacho Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia ukiachana na hivyo, hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari kweli walipendana. Lakini pia ukija upande wa pili kwa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, hadi leo hii Mange Kimambi pamoja na watu mbalimbali wanasema kwamba Diamond Platnumz katika wanawake ambao haji kuwasahau basi ni Hamisa Mobetto, kwa sababu kila kukicha inasemekana kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Hamisa Mobetto, na kuna muda anamtumiaga hadi message aweze kurudiana naye, kwa sababu kuna story ambayo Mwijaku aliweza kufunguka akasema kweli hadi leo hii kuna messages ambazo Diamond Platnumz huwa anazituma kwa Hamisa Mobetto ili waweze kurudiana. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa watu wanasema Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto hachomoi. Leo hii Hamisa akikubali kurudiana na Diamond Platnumz, basi itakuwa ni kitendo cha dakika moja tu, lakini kizuizi kinakuwa ni sehemu moja tu, wazazi pamoja na familia ya Diamond Platnumz haijawahi kuapprove mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na kuna ugomvi mkubwa sana kati ya familia ya Diamond Platnumz, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa ni tofauti sana sana sana, kwa sababu Diamond Platnumz alipoachana na Tanasha Donna hatukuona hata Diamond Platnumz akihangaika kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Lakini pia Tanasha Donna alipokuja hapa Tanzania kwa ajili ya show ambayo ilifanyika pale Element, alipojaribu kumkisi Diamond Platnumz, Diamond Platnumz alionekana kukwepesha shavu lake, kukopesha lips zake kabisa, na hii ilikuwa kama ni jambo la aibu sana kwa Tanasha Donna. Lakini pia hatujawahi kuona Diamond Platnumz akimwandikia maneno kwamba amemisi Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Ni mwanamke ambaye watu wengi wanasema alikuja tu kwa ajili ya, yani alipita tu kwa Diamond Platnumz, hakuwa na effect yoyote zaidi ya kumwachia yule mtoto. Basi mimi hapo chini ni kuombe ushauri wako na maoni yako ni yapi, kwa sababu haya ni maneno ambayo nimeyatoa moja kwa moja kupitia Instagram. Unahisi kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na ishu nzima ya Diamond Platnumz kutokuwa na hisia na kutompenda Tanasha Donna kuanzia mwanzoni kabisa? Kwa sababu kama kweli alimpenda Tanasha Donna tungeona kabisa kwamba Diamond Platnumz anaomba msamaha warudiane na vitu kama hivyo, lakini kamwe hatujawahi kuona Diamond Platnumz akiomba msamaha kwa Tanasha Donna wala akifanya step yoyote ikionyesha kwamba anajaribu kujirudisha kwa Tanasha Donna. Hili ndio jambo ambalo linaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wanasema kweli kabisa tumeshuhudia hili. Na hapo chini naomba uweze ukaniambia wewe mawazo yako yapoje na ushauri wako wowote kwa Tanasha Donna. Asante sana na nikutakie siku njema.